Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Upendo wa Bwana uwe pamoja nanyi, wana na binti za Mungu. Tunayo neema kuiona siku ya leo, japo kwa wengine wanaona tu ni mazoea, lakini kulala kuamka ni kwa neema ya Mungu. Umempa Mungu nini ili uwe jinsi ulivyo? Hapo ulipo ungekuwa mwenye shukrani mbele za Bwana, unapiga magoti na kumshukuru Mungu. Kuna waliotamani kuiona siku ya leo, lakini wameishia kutamani tu. Lakini mimi na wewe hatujatoa chochote. Mungu ametupendelea zaidi. Mungu abarikiwe yeye ambaye ana nguvu. Na usifu Mungu katika moyo wako. Basi nakukaribisha katika ibada yetu ya leo. Somo letu la leo tunakwenda kuona uongo ndani yetu, nikimaanisha watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wamekuwa ni watu wanashuhudiwa katika matukio ya uongo mara nyingi, na ndio maana ujumbe huu umekuja kwa ajili yenu, kwa sababu nyakati tulizo nazo sio nyakati za kufanya fanya mchezo, sio nyakati za kutangatanga. Inatakiwa ushikilie kile ulichokuwa nacho, maana neno la Mungu limetujia sisi kwa ajili ya kutufundisha, kutukaripia, kutupa ushauri, kutukanya na vinginevyo, kwa nia njema tu, sio kwa nia mbaya. Naomba tumuombe Mungu. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Ubarikiwe na uinuliwe milele na milele. Tunakushukuru kwa sababu neno lako ni kuu sana. Andamana pamoja nasi katika ibada hii, umalize pia pamoja nasi ukianza mwanzo mpaka mwisho. Baba, tunakupa vyote wewe, uiongoze wewe jinsi utakavyo, ili neno lako liwafikie wale unaowalenga. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tusamee makosa yetu katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Haleluya. Naomba tusome Zaburi. Naomba tusome Zaburi. Naomba tusome Zaburi wapendwa. Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 120. Zaburi 120. Zaburi 120 mstari wa pili. 120 mstari wa pili. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema, E Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa ila. E Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa ila. Ndugu zangu na dada zangu, ujumbe wowote unapokujia wewe uliye mwana na binti ya Mungu, ujue kuna sababu. Hatukai hivi ili tuweze kuonwa na watu. Hatukai hivi ili tuweze kwa sababu tumekosa kazi. Tunakaa hivi kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Na hicho kitu kinasababisha mambo fulani. Ukikaa kimya kinakwambia kwa nini umenyamaza. Ukitulia kinakwambia kwa nini umetulia. Nimekupa kitu hicho kwa sababu kiweze kusaidia taifa langu. Kwa hiyo sio kitu changu, sio kitu cha mwingine ambaye anacho, lakini ni kitu ambacho tumepewa na Mungu. Lazima tukitumie kulingana na mapenzi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Wapendwa, uongo umetawanyika sana ndani ya wana wa Mungu. Na leo tunakwenda kuzungumzia huo uongo. Mtu anayeitwa Mkristo ni mtu anayeonyesha maisha yake yaliyo safi, maisha ambayo hayana lawama, maisha ambayo hayana magomvi, maisha ambayo hayana kejeli, maisha ambayo hayana kudhihaki, maisha ambayo yamejaa upendo, yamejaa amani ndani yake, maisha ambayo yana ukarimu, maisha ambayo yana mfano wa kuigwa ndani yake. Lakini haya tunayoshuhudia leo wapendwa, Mungu ameleta ujumbe ili kuzungumza nanyi kwamba ni wakati sasa wa kuamka, ni wakati wa kuamka, usingizi uishe, kwa sababu tuweze kujitambua wapi tuliko. Maana tulianza njia salama, lakini sasa hivi tumeiacha njia, tumeshakuwa katika njia nyingine ambayo ni exit. Tumepotea njia ambayo tunatakiwa kuingia kwenye main road kuelekea kule tunakoelekea, lakini hatujitambui, tumepotea njia. Mungu ameileta sauti yake leo ili azungumze na wewe Mkristo unayejiona kile unachokifanya, unajifanya kama mtu wa kawaida, unaishi maisha kama watu wengine, wakati wewe ni Mkristo. Mkristo anatakiwa awe tofauti na yule asiyekuwa Mkristo. Mkristo ni yule wa kuigwa. Mkristo ana maisha yake ya kipekee ambayo sio maisha ya mzaha, sio maisha ya kila kitu. Ni maisha ambayo anaongozwa na neno la Mungu. Na neno la Mungu kuna mambo ambayo yanaruhusiwa na mambo ambayo hayaruhusiwi. Uongo umejaa ndani yetu wapendwa. Mtoto wa Mungu anapigiwa simu leo, anaulizwa uko wapi? Anasema uongo. Anasema bado dakika 3 nifike hapo ulipo. Na utakuta bado hata safari hajaanza.
Wapendwa, Mungu amechoka na jambo hilo. Anapenda wewe na mimi leo tuweze kubadilisha maisha yetu ili tuondokane na mambo ya uongo. Tambua kwamba waongo, walevi, wachawi na wengineo, wazinzi hawataurithi ufalme wa Mungu. Nia yetu ni kwamba mimi na wewe twende huko mbinguni. Mbinguni ni ahadi ambayo tumeahidiwa na hilo litatimia, na hivi karibuni watu wataenda. Sasa ukiwa katika tabia hizo, mpendwa, nani atakuchukua? Ndugu yangu, amka katika usingizi. Nakwambia uongo umeingia hata makanisani. Mchungaji anadiriki kusema hata uongo wa sadaka iliyotolewa na waumini. Mchungaji anasema leo waumini hawajatoa kabisa kama wiki iliyopita. Anaulizwa ni ngapi kiasi kimeingia, anasema leo tumepata $500. Kumbe ndani ya mfuko kuna $1,000. Ndugu yangu, kumbuka Anania na Safira, kilichotokea kwao ni mfano wa kuigwa kwa wewe Mkristo wa leo. Maana hakuna kipya chini ya jua. Yote tunayopitia kuna walioishi maisha haya. Kuna watu waliopewa mali au dhamana ya kumiliki vitu vya Mungu, ya kumiliki vitu ambavyo walipewa na Mungu ili viweze kusaidia taifa la Mungu, lakini vitu hivyo wakavichezea na Mungu akapata hasira akawafyekelea mbali. Mara ngapi mimi na wewe tuna nini ili tusiwe katika hatari hiyo iwapo tunafanya mambo mabaya? Ndugu yangu, ujumbe wa leo unakuja kwako kukusisitiza, kukuweka sawa katika mstari, kukuondoa katika exit, kuingia katika barabara ambayo ni main road ya kuelekea katika uzima. Kwa hiyo tupunguze maisha ya kudanganya. Ulimi, kitu cha kwanza ambacho unachotakiwa kudhibiti katika maisha ya uongo ni ulimi, kwa sababu ulimi unakufanya wewe utamke vitu. Ulimi unaweza ukasababisha mambo makuu. Ndio maana Biblia inasema katika ulimi kuna uwezo wa mauti na kuna uwezo wa uzima ndani yake. Kwa hiyo chunga sana ulimi wako ndugu. Ulimi ni kifaa ambacho unakitumia kwa ajili ya kufanya uongo. Umewadanganya mabinti wangapi nitakuoa? Wewe unayejiita Mkristo, alafu unataka uendelee kuitwa Mkristo na tabia ulionayo. Umedanganya mara ngapi utalipa deni ya watu, lakini hutaki kulipa deni. Unasema juu juu tu, nitakuja kesho, nitakuja Alhamisi, nitakuja Jumapili, lakini hufiki. Mkristo hawezi kuwa wa namna hiyo. Mkristo ni ndio, na kama si ndio ni hapana. Sio hapana ndio au ndio hapana. Hapo tunachanganya mambo. Tusiwe Wakristo ambao hatuna rangi. Tunatakiwa kueleweka, tunatakiwa kusomeka kama maandishi, tunatakiwa kuonekana kama rangi, ili watu waweze kulinganisha hii ni rangi nyeupe na hii ni rangi nyekundu. Mungu awabariki sana. Leo tumepata neema ya kuzungumza nanyi. Wapendwa, uongo umeingia kanisani. Tahadharini sana, kwa sababu huo unaharibu kanisa ambalo ni kanisa la Mungu, ambalo ni kanisa la Mungu. Mungu ameliweka hilo kwa ajili ya kuja kulinyakua, lakini uongo umeharibu na watu wa juu, umeharibu na viongozi na wazee wa kanisa. Uongo umeingia makanisani. Ndugu zangu, kuna watu wanafanya uasherati kanisani, lakini kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, kuna watu walimuona akiwa na mke wa mtu. Kwa mara ya kwanza wanakuja, wanamwendea, wanamuuliza, bwana, wewe tulikuona na tuna uhakika na tumeambiwa ambiwa, ushahidi upo, kuna mwanamke wa watu unayemfuatilia. Kwa hiyo ujumbe unaokuja kwako leo ni kwamba achana na mwanamke wa watu. Mtu anakana, anakana, anasema katu katu, simjui huyo mwanamke. Lakini tambua yale yaliyomtokea Daudi. Daudi alifanya mambo kwa uficho, akidhani kwamba Mungu hamuoni. Akamtamani mke wa mtu, akafanya mambo yake, lakini alitembelewa na nabii, akaulizwa, akapewa mfano. Hivi mtu akidhulumu mali ya mtu, au mtu tajiri akimdhulumu maskini, maskini hana chochote, lakini tajiri ana kila kitu, lakini huyo huyo tajiri anamdhulumu yule maskini. Hivi mwenye haki ni nani kati ya watu wawili? Jibu lilikuwa mwenye haki ni yule asiyekuwa na kitu ambaye ni maskini. Inawezekana alimfanyia kazi yule tajiri, kwa hiyo alitarajia ujira wake apewe kidogo kwa ajili ya kazi aliyoifanya, lakini tajiri akamkandamiza, akasema siwezi kupa chochote kwa sababu ana mamlaka, serikali ipo mikononi mwake, hawezi kufanya chochote. Lakini wakienda mahakamani, mwenye haki ni yule asiyekuwa na kitu ambaye ni maskini. Kwa hiyo pale pale Daudi alijua mwenye haki ni nani. Na ingawa Daudi alichokifanya Akakikumbuka, akaelewa kitu alichokifanya kilikuwa kibaya, kwa sababu alimtuma mwanamume mwenye mke wake vitani ili afe, kwa sababu sheria ni kwamba huwezi kumuoa mke wa mtu, lazima yule ambaye ni mme wake asiwepo kabisa duniani ili uweze kutangaza ndoa kulingana na sheria. Uria alikuwa ni mume wa yule mwanamke, lakini alitumwa vitani na mfalme, akauliwa vitani, akawekwa mstari wa mbele ili risasi ambazo ni za kwanza zimfikie yeye. Na kweli kweli kile alichokiplani kilitokea, na baadaye akachukua mke wa mtu. Unadhani huyu angeulizwa angesema alichokifanya ni kweli? Angedanganya? Ulimi ungekuwa mbele nyuma, kushoto kulia. Uongo huo ndugu yangu. Ndio maana nasema hakuna kipya chini ya jua. Yote tunayopitia leo ni mambo yaliyopita huko nyuma. Leo tunafanya kurudia. Kanisa limevamiwa na uongo. Yani uongo umeingia. Asiwe mchungaji, asiwe muumini wa kawaida. Utasikia mchungaji anajipamba, anasema nimesomea Kenya, nimesomea Marekani, nimesomea Ufaransa. Yote hayo ili watu wamkubali kwamba yeye anastahili kuwa mchungaji. Kumbe uchungaji, kuna watu ni wachungaji na hawajasoma. Kuna watu ni wito, amepewa kitu. Mtu anazaliwa ana kitu ndani yake, hajasomea. Maana elimu tuliyoipokea haitokani na masomo, tumepewa na Roho. Haleluya, tumepewa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukitegemea shule kwa mambo ya Mungu utafeli. Utafeli mpendo. Kwa hiyo naomba tusome Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 hadi 11. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 hadi 11. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila. Haleluya. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Mungu awabariki sana wapendwa. Ulimi na midomo ya watu leo inawekwa tayari kwa ajili ya kusema uongo. Kwa nini tuvitumie viungo vyetu vibaya iwapo tumepewa vyote kwa ajili ya kuvitumia katika njia iliyo salama? Ukae nyumbani kwako kwa ajili ya kusambaza habari za uongo. Unapeleka habari, unatoa habari, unapeleka pale, unatoa ya pale, unaileta hapa. Ni kwa sababu ya kuchonganisha watu, kwa sababu ya kuleta magomvi ndani ya makundi. Wewe ni mtoto ambaye unajiita mtoto wa Mungu, lakini roho ambaye yuko ndani yako umeingiwa na roho wa shetani, ambaye ni roho wa usiku, ambaye ni roho wa giza. Na iondoa roho hiyo ndani yako leo katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, kumbuka wana wa Mungu tunatakiwa kuwa safi. Tuchunge midomo yetu, tuchunge ulimi wetu kwa ajili ya kusambaza uongo. Utasikia mtu hajasoma popote, hajaambiwa na mtu, lakini anatunga habari ya kuwasambaza watu ili wagombane. Mtu anakwambia nimesikia hivi. Hivi kweli wewe hujasikia? Anakuuliza hujasikia kumbe? Kwani kuna nini? Anakwambia hivi, nimepita pale, nimemkuta fulani anakutukana, sijui nini na nini. Wapendwa, uongo sio mapenzi ya Mungu. Mungu anataka useme kile ulichokiona, kama hakiwezi kuleta madhara kwa watu. Useme ukweli, lakini ukweli mwingine ambao una madhara ni bora uachane nao, kwa sababu utaleta shida baadaye. Tunasema bora tuwe wa kweli kuliko kushuhudiwa katika matukio ya kusema uongo kama wana na binti za Mungu. Kumbuka, mtu anayecheza mpira anacheza lengo lake ili afunge. Anacheza lengo lake ili aweze kuchukua kitu fulani ambacho aliahidiwa. Na sisi tulio wana wa Mungu na binti za Mungu tunamwabudu Mungu kwa sababu tumeahidiwa uzima wa milele na tutanyakuliwa tukijitakasa, tukiwa katika maisha safi. Kama wewe leo unasema uongo, utaokolewa na nani? Wewe si mtoto wa Mungu, kwa sababu walio wa Mungu, Mungu anawajua na wao wanamtambua Mungu. Na walio wa dunia, dunia inawajua na wao wanaijua dunia vizuri. Kwa hiyo kuna utofauti ya watu walio wa dunia na watu wa Mungu. Naomba tudhibiti pia mioyo yetu. Nimeongea sana leo, lakini mnizoee. Tudhibiti mioyo yetu. Sio kila kitu cha kuweka moyoni kitakufanya useme uongo. Umepewa habari ambayo ni habari mbaya. Hiyo habari unaitunga, unairembaremba ndani yake, Unaiwekea viungo ili uweze kusound vizuri mbele za watu. Hauoni matokeo, hauoni shida ambayo itatokea baada ya taarifa ambayo unailetea watu. Unaona tu uipambe ili uonekane unajua kuongea. Ndugu zangu, chukueni tahadhari. Naomba tusome Marko sura ya 7. Marko sura ya 7. Samahani sana, sauti imeenda mbali sana. Marko sura ya 7 mstari wa 20 hadi 23. Tunasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani ndani, na hayo yamtia mtu unajisi. Uongo ni kitu ambacho kinaanza kuundwa moyoni. Moyoni unaamini kabisa lazima niseme uongo. Kwa hiyo unavyoamini utasema uongo, unayaleta maneno mdomoni. Ulimi unasema, ulimi unayapekechua pekechua, unayachanganya changanya, unayachambua chambua. Hayo maneno unayaongea, hata kama si kweli unadiriki kuongea. Ndugu zangu, tukae mbali sana na uongo. Uongo ni mbaya ndani yetu. Uongo utatupeleka mbali. Yaani wewe ni mtu ambaye huwezi kuaminika tena. Unatoa ahadi za uongo. Wewe sio mwana ama binti ya Mungu. Unasubiriwa kwenye kikao. Ulisema baada ya dakika 5 unafika, lakini wanasubiri dakika 5 zinapita. Wanaangalia, hawakuoni. Wanakuona ukiwa unapanda kwenye gari, lakini unaulizwa kwenye simu, uko wapi? Unasema upo nyumbani. Ndugu zangu, uongo umeingia makanisani. Naomba tuweke tahadhari ili tuweze kuondokana na mambo haya. Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu. Share ujumbe, comment na kulike. Usikose pia kusubscribe channel yetu. Utaifanya channel hii iende mbele na kuisongesha huduma hii. Kwa kumalizia, utasoma Mithali sura ya 14 mstari wa 5 na Mithali sura ya 30 mstari wa 8. Mungu akubariki sana mpendwa. Tutakutana katika wiki lijalo ikiwa ni mapenzi ya Mungu. Asante sana.